Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli nafurahi sana kufika katika kanisa hili. Kabla ya hapo wiki iliyoisha niliota, lakini mtu niliyomuota ni wewe. Sikufahamu kunifahamu.
Uliniota mimi?
Ndiyo. Yaani mpaka sasa hivi namuogopa Mungu.
Hey. Umetoka wapi?
Mimi ni Mwangaza, mtu wa Ngara.
Mtu wa Ngara.
Ndiyo.
Mara yako ya kwanza kushiriki ibada.
Ndio mara ya kwanza na kuna ndoto ni wewe unaonisaidia.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Hujawahi kuniona afu kaniota.
Sijawahi kukuona, sijawahi kukanyaga katika madhabahu hii. Jinsi ulivyo ndio juzi unitokea kwenye ndoto.
Hebu hadisia kidogo, ilikuwaje kwenye ndoto hiyo?
Mpaka leo hii nilikuwa kijijini kwetu shuleni, kuna uwanja wa mpira. Nilifukiwa kifusi kikubwa mno. Nilibakiza kichwa tu. Kulikuwa kuna watu wawili. Mmoja nikamwambia naomba unisaidie nivushe, akasema nikikusaidia nitauawa mimi. Baadaye nikaona mtu kama wewe jinsi ulivyovaa. Nilikushika suruali. Nikamwambia naomba unisaidie, ukacheka. Ukaniambia inuka mwanangu. Nikamwambia mbona wewe mdogo mimi mkubwa? Inuka, ulinivuta.
Ah, ukasema mbona wewe mdogo mimi mkubwa?
Nilishtuka. Sana shangaa nilipoingia hapa nimekuona, nimeogopa sana Mungu. Nikamwambia Mungu nini kimenitendea? Niliyomuota mbona ndo yule? Mchungaji, ni historia ndefu mpaka nimefika hapa.
Wow.
Mungu akubariki. Yesu, nimeteseka sana.
Furahi sasa.
Napata utajiri.
Mungu wangu.
Siamini. Siamini macho yangu kama ni Mungu ameniokoa hivi.
Oh, wow.
Mchungaji, Mungu akubariki. Kumbe ni wewe, nimekuota, umeniokoa.
Amina.
Oh, yes. Asante. Sina cha kukulipa Baba.
Amina, Mungu anatenda.
Mateso yangu yote, kila kitu changu ambacho kilikuwa kimechukuliwa, Yesu, mchungaji umekirudisha.
Amen.
Naamini utajiri wangu utarudi pale pale.
Amina.
Ndoa yangu ni mna miaka 9.
Wow.
Nimetaka kuna ndoa yangu, nampenda mume wangu.
Jamani.
Mpaka leo sijawahi kutongoza. Mchungaji, na maumivu makubwa.
Sasa leo Mungu amekuponya.
Asante Yesu.
Sawa. Acha kulia. Kuwa na amani. Kuwa na amani. Kuwa na amani. Kuwa na amani. Mungu anaenda kukuponya na hivi ninavyoongea maisha yako yanaenda kubadilishwa.
Amen.
Hautakuwa ambavyo ulikuwa.
Amina.
Mungu akutie nguvu. Mpende Mungu, sawa? Acha kuogopa. Hautalia tena. Leo umekuja kuchukua furaha yako, nenda nayo nyumbani furaha yako.
Yes, amina.
Amen. Unajisikia furaha? Kabisa. Mwili mwepesi. Wow, nipe tano. Good. Kaka.
Amina.
Doto.
Yeah.
Doto anarusha ngumi. Lakini hakuwa Doto. Ilikuwa roho iliyoko ndani ya Doto. Kwa tamani anivue nguo. Anakuwa na suruali. Ndio.
Anasema wakati maombi hapa yanaendelea, alimuona mwanaume ambaye wanakuaga naye. Ya, wanakuaga naye kwenye ndoto, si mgeni, anakuaga naye muda mrefu, lakini hapa wakati wa maombi amemuona, lakini pia alijiona yupo sehemu ambayo ina giza sana.
Mpe maiki. Ongea mwenyewe Doto. Doto, karibu.
Nije niombewe.
Nani wewe akutaka? Sema sasa nani?
Anakujaga usiku.
Anakujaga usiku.
Eh.
Mwanaume, mume wako. Sema sasa Doto.
Anakujaga lakini wakati nikiwa nimelala nikiamka asubuhi ndo najikuta huku hivyo, alafu unakuta sijafanya chochote.
Anakujaga. Huko hivyo alafu mtu hajafanya. Elewe hivyo hivyo. Doto amemaliza ndio hivyo. Endelea.
Lakini leo nilipokuja hapa nilikuwa naomba. Nilipokuwa naomba Mungu ndo nikajikuta hivyo. Kwa hiyo sijaelewa nini kimeendelea.
Hujaelewa nini kimeendelea?
Lakini namshukuru Mungu ameweza kunisaidia.
Kwa ameondokeje sasa leo? Ameondokeje? Ameondoka kwa namna gani?
Yaani mimi nimejikuta tu hivyo, niko chini mpaka sasa hivi.
Yeye akasemaje? Maana kwa ulimuona? Yeye akasemaje?
Hataki yani nije kanisani.
Hataki kuja kanisani. Hii hali ya kukutana naye kwenye ndoto ilikuanza lini?
Muda.
Muda mrefu. Ukiwa darasa ngapi?
Form 1.
Ukiwa form 1. Ndio kwa kwanza.
Ukalala usiku ukashangaa anakuja mwanaume. Mnasafiri.
Anafanya tu mapenzi.
Sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri. Furahi basi, unaangalia pembeni. Niangalie.
Afu wakati niko hapo sasa nilikuwa naona vitu vinashuka. Sasa sijajua mpaka nikaangalia sijui nini.
Nenda mpeleka kaangalia afu aje. Fanya haraka. Wow. Nenda naye. Utakuta huko huko.
Maji maji tu nimeona.
Ni vitu hivi. Amen. Huyu ulimwengu wa roho anazaa. Amen. Huyu kuna muda kilala anajionaga na mimba. Kuna muda kiamka anakuta hana mimba. Kuna muda kilala anajiona kama nina mimba. Huyu hapa. Sema nadanganya.
Ni kweli.
Mimi Eric. Nadanganya? Nadanganya?
Amna, ni kweli.
Una kweli. Inaendaga wapi? Inaendaga wapi? Jamani, binadamu tuna shida, tunahitaji msaada wa Mungu. Binti kama anaweza karibu maisha yake, anaweza kapoteza dira ya maisha kabisa, kaishi maisha ya kifukara, kumbe kulimwengu mwingine yuko vizuri. Mahaba, mahaba, nafikiri mahaba, kumbe mahaba ametengenezwa sehemu. Sio wewe lakini. Sawa? Inua mikono yako. Una kingine? Hauna. Umefurahia? Umetoka wapi?
Kigamboni. Mimi mgeni, sio mwenyeji sana, nimekuja
Ongea nawe.
Hadi.
Ndio umekuja naye? Oh. Mungu akubariki. Mpige Yesu makofi. Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, naomba maisha mapya juu ya ubinti. Kiusia vizuri. Umeona nini?
Giza giza tu.
Giza giza tu. Sasa umeanza kuona nuru, sawa? Au utaona tena giza. Amen. Umpende Mungu, sawa? Umpende nani? Utakuwa binti mzuri, usipompenda Mungu ataharibu maisha yako, sawa? Amen.
Kumwombea, kumwekea mkono. Anasema aliona giza.
Weka maiki vizuri.
Aliona giza, lakini wakati amemaliza kumwombea akaona mwanga mkali sana.
Mpe maiki. Asema mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba, jana nilikuwa nimejipanga semaje kesho nitawahi ibada sana. Lakini cha kushangaza nimekuta nimechelewa, nimekuja kuamka saa 6.
Kuna mambo dunia hii.
Nimekuja kuamka saa 6. Sasa roho moja inasema baki. Lakini roho moja inasema je, baba alisema yani hata ukichelewa ibada wewe nenda.
Njoo hivyo.
Njoo hivyo hivyo. Ile roho Bwana ikanitia moyo, nikasema acha nioge tu haraka haraka. Nimeoga haraka haraka, sijanyosha na nguo, nimevaa chap chap. Nimekuja hapa. Lakini sasa nilipofika pale moyo wangu yani nimekuta nimekosa amani kabisa yani. Sina amani kabisa. Kwa hivyo tuambia tusogee mbele, nimekuja kidogo amani inakuja kuja Baada ya kusogea mbele.
baada ya kusogea mbele. Tiini mambo ya kiroho. Maneno yanatoka madhabahuni mwake mnatii. Sogea mbele, sogea.
Kwa nimesogea hapa mbele nikuta amani amani imekuja, lakini moyo wangu pia vile ulikuwa na mashaka mashaka, lakini sielewi mashaka yametoka wapi. Kwa hiyo niliposimama vile nikajikuta nguvu imeanza kuja, nguvu taratibu taratibu, nakuta mwili unatetemeka. Kwa hiyo baba pia ukawa umeniona kusema je, hapa nguvu itakushukia. Lakini ulivyoniambia nguvu inakushukia, nikaanza tena vile kuona tena giza. Maanza kuona giza. Sielewi tena. Sasa hii ndio nguvu. Maana nashangaa tena nguvu inaongezeka taratibu taratibu, sielewi. Maana nimekuta giza. Mwani mwangu umepotea kabisa, sielewi niko wapi. Maana tuliponigusa tu hivi nimekuta mwangu umefunguka bwa. Sasa sielewi.
Hebu piga makofi kwa Yesu aliye hai. Na wewe mwangu ufungukie wa. Mwangu umekuja.
Mwangu umekuja. Kwa hiyo sielewi mwangu umekuja, mwangu umenimulika, kwa hiyo moyo wangu umekuta nimejisikia furaha sana.
Wow. Amen.
Kwa mpaka sasa na amani sana.
Amen. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Piga Yesu makofi.